Good morning, good evening, good afternoon, and good night. From wherever you beautiful souls are watching us from.
From
Wewe nafuta base. Wewe nafuta from. Alafu nitoe from.
oh,
How are you? Hope you guys are doing good. Kama kawa, kama dawa, it is your boy Gaddafi hapa hivi O.K_Gaddafi on all social media alongside mwenyewe.
Dapi Ochi.
Social media platform zako pale hivi ni gani?
Aha.
Patia watu hata leo, unajua?
I.
Patia watu social media platform pale hivi.
Ah, Facebook at David Ochola Lakony.
Aha. Aha.
Aha. Ni hiyo tu.
TikTok.
Eh?
TikTok.
TikTok. TikTok at Mr. Lakony. Sijailainisha, unajua mimi na X I think is David Ochola Lakony.
X, X. You think.
I think, yeah.
Gani ingine? IG.
IG Youth Creative Initiative.
You think. Oh, nimedhani nimengoja niambie you think. Si ni sawa.
Ah,
On my end, O.K_Gaddafi on all social media platforms.
oh, social media. Nataka niji streamline.
Unajua today nimeanza hivyo kwa sababu nikiwa beza tulikuwa na TWCC mwenyewe, TWCC akaniambia, "Gaddafi, kazi yako ni kuambianga watu wengine wapatiane social media handles, kwani wewe hauna?"
Aha. Mhm. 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 Na wewe upeani.
Mimi siani. Nikamwambia mimi natumia kazi ya kazi ni Ghetto Vibe Park, au sio?
Aha. Mhm. Bye. Park.
At all social media platforms Ghetto Vibe Park.
Mm. Mhm.
Hapa hivi YouTube it is Ghetto Vibe Park TV. Inakuwa na TV, inakuwa na TV, hainanga TV, inakuwa na TV hapa YouTube.
TV. Nini hiyo? YouTube. YouTube zinakuanga Ghetto Vibe Park TV.
Oh,
Ah. Mungu kwa sema
msinivute kazi, policy hiyo.
ah, haina mambo.
At TikTok it is ghetto_vibe_park, au sio?
Mhm. Ndio hiyo sasa.
At our Facebook page it is Ghetto Vibe Park, IG Ghetto Vibe Park, X Ghetto Vibe Park, au sio?
Mhm. Ghetto Vibe Park. Vibe. Mm.
Huko utanipata. Hizi huko kwa hii yangu, kwa personal yangu ni ngumu sana unipate, but ukitaka kunipata so nipate huko.
Mhm.
Make sure ume like, ume subscribe, ume share, ume comment, ume ring hiyo bell, ting ting ting, au sio?
Mhm. Ndio hiyo.
Na ume subscribe to our YouTube channel na all social media platforms pale hivi. Make sure kwa sababu mambo ni moto, eh? Mambo ni moto.
Kama pass.
Unajua today nimeanza kuwapatia all our social media platform, all the social media, alafu naomba msubscribe and then so unajua leo ndio siku ya mwisho, tumemalizana na rehearsal na nini na nini na nini.
Mm. Mhm.
Kesho ndio ile siku mimi ndakula lunch steto pale hivi, alafu kulikuwa na huyu mama fulani, huyu gon fulani mwenye, acha nimwite mjinga kwa leo, mtaniruhusu, mwenye alikuwa anasema ati tunataka kudedi haraka, so kama tuko nataka kudedi tuende hivyo, tukule lunch State House and then tukule supper mbinguni.
Mhm. Oh, Ann.
So ndio maana nimeacha, make sure by the way umesubscribe, make sure umesubscribe to our Ghetto Vibe Park channel pale hivi, make sure mfanya kila kitu, usikose.
Mhm. Mhm. Mhm.
Unajua leo ndio siku ya mwisho, kesho tunaingia hivyo State House na nini na nini, you never know, eh?
Mhm.
Never know. Wangapi wako psyched? Jimmy niko very very psyched. See, are you psyched? Kesho uko tayari, uko psyched kesho kuingia State House?
Tokea, tokea,
Tumesema ni numbers.
tokea, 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 tokea,
Tokea wewe.
tokea,
Tokea.
tokea,
Ah. Tokea we.
tokea,
Tokea.
tokea,
Tokea.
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 So hiyo ndio wimbo ya anthem, tunasema tunatokea wote Kibera, Mathare, kila area, kila area code, mjitokeze, tokea, tokea, tokea.
Tunatokea, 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 tunatokea wote, Kileleshwa, Mathare, Kibra, kote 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 kote. Tumesema kesho ni numbers, kesho ni numbers, baada ya numbers, baada ya numbers.
Ndio hiyo, ndio hiyo.
So tutokee, tutokee, tutokee sisi wote. Tukitoka,
Na tuko na hiyo timetable utawasomea baadaye baadaye.
sijui kama niko nayo hapa hivi, I think niko nayo hapa ama from end, hebu nitafute from your end.
Mm. Acha nitatafuta alafu nikusukumie huko.
With me
Lazima, lazima.
I will just give you the proper guidelines venye itafaa ukae kesho na nini na kila kitu. Nataka niwasomee venye tumejipanga kila kitu, nataka to make sure kesho vitu zimeenda na
Aha. Mm. Mm.
Na mtaratara.
Mtaratara. Today basically 100% of our show ni kesho. 100% of our show to show how we are going to prep you guys for tomorrow, to see what gears for you guys to carry, what on which routes you have to identify kuingia na kutoka na nini na nini. Leo tumejipanga design fulani, tumekamna mabaya, eh? Although government ataka kutuletea ile kitu ati watatu haya magosi na Sakaja wewe, hata kama ni mwana moja kutuletea barua nyingine imbo na apology face pale hivi atataka kutuletea ati nini?
Ali apologize.
Si alikuwa anasema ati oh, he was not haezi nini gun, siasa yake ni safi, sijui nini such a thing na nini na nini, and then nimeona barua yake mahali hata I cannot nini because I know these guys what they think ati tomorrow's maandamano it is very safe, akota anatuletea zimamoto, ambulance na nini nyingine on standby in case of anything, ameumia na nini na nini, kusaidia na nini na nini.
Ati atakuwa ati wapi tu alikuwa wapi?
Who doesn't know hizo zitaka na magoons ni sawa, but let us make sure by the way say kesho tumetokea, kesho ni 25th, kesho ni 25th tutokee in massive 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 numbers.
Kabisa. Numbers.
Mimi huyo steto nalala steto, at least najua ile status najua CEO, unaona hata nilikuwa naona wametenga ni 800 million ya renovation tena bado in this budget.
Aha.
Status haijaimaliza renovation kutoka pesa ingie ndani. So every year, the other time jua alikuwa amekani 2 billion for renovation, saizi ni 800 million na nini na nini.
Hajawahi bado.
So at least niende nilale nione mali pesa yangu inaendanga, unajua nisiko tunakaa tu huko hivi na kumbe pesa ifanye kazi status pale for renovation.
Haifanye kazi yake. Yeah.
So let us make sure each and every person kesho tumetokea, tumetokea, tumetokea in full.
Ndio hiyo. Ndio hiyo.
Once again, good morning, good afternoon, good evening and good night from wherever you beautiful souls are watching us from.
Evening, good night.
Our friends from Canada, thank you very much. Our friends from Uganda, thank you very much. Minnesota, Mauritius, Canada, pale hivi.
Canada, Iran, Israel.
We're talking about Iran,
Hatujaongea vibaya, tunawataja tu in a good faith.
Iraq, pale hivi, nani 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 nani.
Na Nigeria waliongea kidogo. Wakasema ilikuwa comedy.
Hauko serious.
Ati president ukimuona hivyo usichukue serious.
Ni comedian.
Ni comedian.
Hatuna kitu. We don't we have nothing. Ni sawa. But on a season note, we are praying for those countries which are on war, tukianzia na Congo kama kawaida, nimekuwa nikiombea na nini na nini, at least one day ipate peace, itulie hadi hao wajenge kwa venye itakuwa ni sawa.
True. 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 Ndio hiyo.
Not forgetting about the Iran and Israel pale hivi, Iraq and naitangwaje hii country wanapigana nayo?
Israel. Nini hiyo? Ukraine na Russia ama?
Yeah, Ukraine and Russia pale hivi na nini na nini. Yeah, those countries and many others zenye bado ziko kwa war. Pia Kenya bado pia tunaiombea as much as kesho nenda maandamano, but I'm really praying to God to give us peace, to give us kama naweza fungua these leaders macho na akili at least.
True.
Wache kuwa madwanzi dwanzi venye wako madwanzi.
My God, wewe
We, nimeita watu dwanzi.
utashikwa.
We. Ah, uzuri hawaelewi hiyo jina. Madwanzi dwanzi venye wako na nini na nini. At least wapatie akili. Si ni sawa? Yes. And today CEO
Wewe ongea vibaya na unajua sasa hii mambo imechemka huku nje.
naweza kujiwa.
Haya, aha.
Siku hizi nimeambiwa watumii Subaru, anatumia sijui ni gani, hata nimeshasahau, nilikuwa nimeambiwa gari wanatumia siku hizi.
Niambie bro.
So be on the watch out.
Aha.
Ni sawa.
Be on the watch kabisa.
Also want to big up one of our biggest greatest friends pale hivi, fellow. We are going to do 1 minute of standing innovation for him. He has just lost his mother, and we are really praying to God to give him and his family strength to persevere through these hard times, and may mama's soul rest in peace.
In peace.
So CEO, we are going to give Mama 1 minute of inafanya standing oh silence oh si standing ovation, standing ovation makofi, yeah, silence na nini, and then we pray to God.
1 minute. Silent. Silent. True.
So let's do it.
May your soul rest in peace, Mama.
Rest in peace.
And I know this is at times for my friend Felix wa PH pale hivi na nini, but I know God always has a reason na God ako na wewe na utakuwa sawa.
God ako na yeye kabisa. Si tunampatia tu. True.
That's why today mood ziko out of shape na nini na nini, but we just had to do it because of you fans.
Mood ziko chini sana. Na hiyo.
We just had to come live. We just had to give you the updates of tomorrow's.
True.
Si ni sawa? Yeah.
Nimetuma.
Eh?
I have sent.
You send it them to me.
Aha.
Aha, si ni sawa?
Aha.
So, first thing first.
Niambie. Najua watu walikuwa wanaona niko kwa simu sana. I was doing some
You did something from your end. First thing first.
updating things. Aha.
Unajua hii maneno ni ngumu, acha nicheke kwanza.
Wewe cheka na unajua kesho. Kesho mambo ni mawili.
Acha na kesho kwanza. Oh, what about Albert?
Baba Albert, unajua hata nilifuatilia kulikuwa na sijui ni brothers wake walikuwa kwa Obinna show, na at least for the first time Obinna aliwaambia reality.
Oh, acha na Obinna kwanza.
Ngoja.
Acha na Obinna. Kwanza nicheke.
Kwa sababu bado unajua
Si nilisema. Ah, no, see you remember me saying pledges hazijaifika, hazitaifika.
Aha.
You remember?
Sasa hata na pledges. Sasa shida ilikuwa hata ile pesa alikuwa amechangiwa, sijui zilihakiwa ama watu wa reverse.
No,
Walipata sijui 230 bob.
iko sawa?
Na hiyo 230 sijui ndio ilitumwa tena baadaye.
Iko sawa.
So na
Iko sawa.
mimi siwezi cheka kwa sababu people wana mourn.
Oh, nani wanaona?
Wana mourn Baba Albert na familia.
Nani? Baba Albert aliona pesa akasahau kumuona. Tusisahau.
So
No, alisikia harufu ya pesa akasahau kumuona.
aha.
Sijui kama unakumbuka.
Aha. Aha.
Ukiangalia Baba Albert before the money and Baba Albert after promising. Si kupata promising. Those are two different people.
No, unasikia?
Those are very two different people.
Do you know Kenyans
Ongoja, umesema brothers wa nani?
Si brothers wa Baba Albert.
Oh, the uncles.
The uncles wali the brothers to the father to Albert walikuwa kwa Obinna.
Nilikuwa nimesikia ati brothers wa Jeff. Oh, Albert, sorry.
Waone kama pesa inaweza kuwa reverse ama Gen Z waone kama wanaweza changa changa kwa pesa kidogo.
Hatuchangi.
Na
Close, case close, hatuchangi.
Obinna aliwaambia real na akapiga na reality.
Aliwaambia nini?
Na akawaambia by the hata vile mnasema ati watu wengi watakuja kwa burial, hakuna msee atakam.
Hakuna.
Labda tu kwa mabeste zenyu, ama kitu ya pili wenye watakuja ni wanasiasa watajaa hivi. Na hawa walikuwa wanasema Luo do their things. Lazima leader asimame waongee, mwingine asimame aongee, mwingine asimame aongee, negativity wakuja waseme yule atakusupport nini, at the end of the day wapotee.
Stori za jaba.
Na akawaambia ya kwamba kama Baba Albert angechukua ile pesa
Hapo sio na nilikwambia ukasema ati yako tu sawa.
ambapo
Unakumbuka nilikwambia? I told you.
statement yako huku nielewa.
Nilikuelewa, nilikuelewa.
Nilisema bro ya kwamba mimi mpaka nisikie simu inafanya tirititi.
Nilikuelewa.
Unanipata? Usijui kama unakumbuka nilisema na nilisema no, tuta review kwa sababu mimi siwezi enda na promises na nisimame mbele ya TV.
That was for Raila's case. We shall review that in on our next meeting.
What I will do, na kitu ya kwanza tena kile by the way tunatakana to learn kwa hizi vitu vile watu wanaenda kesho.
Nani wa land?
Sisi, kwa sababu wenye tunaenda protest, nyamaza, sinaongea.
Mbona sisi?
Wenye tunaenda protest, kitu ya kwanza please, kukuwa na ile mchango. Ukiona pesa inaanza kuingia, anza kuwithdraw. Second, any politician akikuahidi pesa, please,
Usituambie sisi, ambia wazazi wetu, ambia wazazi.
confirm. Confirm.
Okay.
Si, ndio nasema confirm.
Let me reverse Your statement ya our CEO inaendea kwa wazazi wetu, to our parents.
Aha. So
Hata pia mimi venye unaniona hivi nimwambia my mom, When I was talking to her, I told her the same thing.
so umwambie mama akaenda kukukata.
Kenya unamwambia, nilimwambia the same thing. Nilimwambia mom, kesho I'm going for maandamano.
Bedha ulimwambia?
Yeah, nilimwambia. And then wewe unajua tu the first 30 minutes masikio ilikuwa inalia ndrrr, because it was over the phone.
Ah.
Ile kugombanisha niligombanisha ikabidi nimeweka loudspeaker. Nini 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 nini.
So
Unataka nibaki? Ah, yeah. And then after tumegombana pale hivi nikamwambia but then ujue Ndio waseme uko na 2 million, wasikuahidi kama Baba Albert.
Ndio
Make sure imeingia, make sure umeconfirm na make sure ikishaingia, make sure umetoa.
So kitu ya kwanza Kitu ya kwanza Naona kitu ya kwanza na iko very serious kwa sababu unajua nasikia kulikuwa na line mbili za M-Pesa.
Umeweka mali yenye hawajui. Yes, ya kwanza ilijaa.
Ya kwanza ilijaa, ingine ikaendelea.
Kwanza ilijaa.
Unanipata? Haya, kitu ingine na hii ni funzo kwa sababu we are learning, tuna learn. Kitu ya kwanza, what you need to do, we cheka tu na nafundisha watu hapo nje. Haya, what you need to do, please, please. Kitu ya kwanza, ukipromisiwa kitu yoyote, please, before watu waanze kuongea, please, wanafanya nini? Pesa imegonga ama wamekupatia cash na wakukutumia, please forward kwa mtu mwingine, weka hata kwa sacco in your security, kwa sababu wanaweza reverse. Haya.
Haisaidii, too late. Haisaidii, haisaidii, haisaidii sahihi.
Itasaidia wengine, itasaidia wengine, wazazi wengine.
Nani? Kwa sababu kuna mwingine anakaa kuchukua pesa. Wazazi.
Haya, kitu ingine tena, tena kwa hao magoons tena nilikuwa nasikia tena tena hao walikuwa wanalia sana.
Tutafika kwa goons. Tutafika kwa goons. Oh, kulia ile last.
Wako wanapata pesa, please.
Hawakuwa ama hawakupata.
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 Wengine walipata, wengine waligongwa na watu hawakupata kitu. Na wanawachanua sahi, please. Ukiambiwa hata uende kwa hizo ugonge maandamanaji. Please.
Waandamanaji.
So please, kile ufanye ni ensure hata wewe pesa imefanya nini?
Oh, mbona unasaidia? Mimi hata mimi nashangaa.
M-Pesa imegonga.
Why are you so busy, CEO, helping these helpless souls, these are unwanted, uncouth?
So let me finish kwa sababu Baba Albert ameumia sana.
Si ni kwa kupenda kwake?
So alafu kitu ingine tena,
No, we are sorry. Inafaa tokee hapa hivi kwa hii nini ya, eh? Unajua kosa si kosa, kurudia kosa ndo kosa. Unapata?
Yeye alikosea mara ya kwanza, kwa nini hamkumsamehe?
Hatuwezi msamea kwa sababu kosa yake ilikuwa kosa. Umeona kosa yake ni kosa kaa tatu.
So
Kwa sababu tulimwambia hadi akakataa kusikia. Ni sawa, tulimadvise. Ona, tulimwambia kuchukua pesa si shida. Ni sawa. Lakini sasa unajua shida yake yenye ilitukasirisha zaidi ni hata alikuwa anasema ati oh, mwache mtoto wangu rest in peace na nini na nini, and we are fighting for his justice.
Si alikuja tena akasema you want demand for justice.
At the end of the day, sio ni after amekosa pesa.
Huko wana amekosa pesa zote mbili.
Alafu so inasaidia aje?
So unakuta and do you know do you know
No, inasaidia aje? Hata tena tukitoka tena ambiwe atapatiwa pesa tena tuambia yuko. Ah, zi. Let me now be serious sasa, acha niache kucheka.
Do you know kama angekataa mambo ya Ruto angekuwa na a good amount of money, ila angefanyia burial, angefanyia burial, afanyie mpaka kujenga nyumba, afanye nini.
Mbaya sana. Hiyo venye nilikuwa nimesema angekuwa na umecheki Gen Z, Umecheki do yenye alichangiwa as Kenyans ingekuwa mingi, alafu na bado court ingesema apatiwe nini yake, wanaitanga aje pesa ya kurudisha, umeelewa?
Compensation.
Compensation, pesa ingine mingi, ingekuwa pesa ingine mingi tena sana, ingekuwa more than hiyo 2 million. Ona, and then the good thing ni kulikuwa na msimu mwingine tulikuwa tunaginea akisema ati oh, you never know, he was threatened. Ruto himself walijua if anything could have happened to Baba Albert at that particular time. Acha venye tulikuwa kidogo hiyo siku ya Monday Gen Z. I don't know if it was on Tuesday, trust me, huyo Ruto tungemwendea hiyo siku State House because he knows.
So kwa sababu remember
Nilikuwa namwambia hiyo time kidogo tu hiyo time Baba Albert was very secure design fulani, hata angekohoa kidogo serikali yenyewe ingempelekea dawa ili asikufe, kwa sababu anything could have happened to that man at that particular time. Ah, Baba Albert had more say. Shida ni alibribiwa na peanuts zenye hata hazikufika. Table ziko overturn.
So unakuta ya kwamba Eric alisema kesi ya Albert ilikuwa so unique vile tu alimfungulia, alipost namba ya Baba Albert within 6 minutes.
Within minutes. Within minutes.
Ilikuwa around 6 minutes.
Si ndio hiyo sasa, within 6 minutes.
Within a minutes ilikuwa imejaa mpaka watu wakaanza kupigiwa.
Imejaa. Hadi akashtuka.
Eric anapigiwa simu anasema, "Hey, pesa haiendi," inasema imejaa, fanya kitu.
Pesa haiendi.
Ndio sasa akaanza kutafuta nani, Baba Albert, kuona alternative ya namba ingine, ikabidi sasa waendee pay bill.
Haraka haraka. Ya nani nini.
So inamaanisha kwamba hii kesi ilikuwa unique. Ni vile sasa walikuwa misled na
Very unique. Na nani? With anger, with naweza semaje?
hata si anger,
With inaitwa fisi
greed.
Greed.
Greed, yes, I was searching that word, with greed.
So hiyo ndio hiyo ndio iliwa mislead.
Greed, greed, tamaa, tamaa, tamaa ni mbaya.
So ndo ikakuwa at that point ya ilifika hapo.
Tamaa, tamaa, tamaa.
Kwa sababu mi kwa sababu kitu ingine mi I was wondering, it doesn't make sense pesa inaingia, even you don't bother kuenda kuwithdraw ama you don't bother.
Let me tell you one thing.
Sijui kama unaniget bro, mi sijui kama unaniget ile ya haina shida, hata mi simhurumii.
Mi hata mi simhurumii. Mi hanisaidii.
But my question ni
Huyu msee hajakuwa scam. The good thing ni hajakuwa scam. Ndio maana hata mimi sitaki kujua kama ingekuwa tungekuwa tunaongelea kesi ya scamming, ndio hata ningekuwa on your shoes niseme za like I'm wondering mbona hakutoa pesa.
sina Kwa sababu sio na nasikia ati pesa sijui zilihackiwa or something, sijui simu iliswapiwa ama something.
Iko sawa with me, I'm good with that. I'm good with that. The only person mwenye nahurumia is the father to the one mwenye alipigwa nini?
Why?
Mwenye aliibiwa hiyo SHA 200,000. That is a different case. That is a case yenye nitasema that is stupidity of the highest order. Tunaibia aje? Mnaibia aje ama SHA scammers? Very stupid. Unapata? Like 200K.
Walimwibia huyo? Wacha.
200K, 200K gone. That is a different. Mwecheki, Baba Albert's case and this case, these are two different cases. Hii ingine sitaki kujua kama if he was stupid hakutoa pesa ama sitaki kujua. The good thing ni
So hizi vitu bro.
this shows God can give you a thing. Venye tu alikuwa anasema anakupatia talanta, ukitumia vibaya anaichukua, ukitumia vizuri ana nini. Because that time it was just that time of Albert tu apate justice at the end of the day. 2 million haitasaidia kitu, 3 million haitasaidia kitu.
So hata Gen Z walisema wataidouble.
Mbaya sana. It was at the end of the day, hata hiyo do itasaidia. What really mattered that time is
Hata ndio haijafika sasa unasema hata haijamsaidia na hata ana.
si haitamsaidia, si alikula, si alipatiwa empty promises.
So do you know this thing I'm learning. I'm learning. I'm really learning. But unaona mimi
And I say this.
I cannot lie. I have different accounts in case
Do not shout. Watazikujia, watazikujia, watazikujia. Do not shout.
in
Do not shout. Watazikujia. Do not shout.
case tu pesa ziingie bro, eh? Natuma so huko, natuma so, natuma so.
And you know, and you know,
Bora iko ina safer place.
and you know, on a serious note, Baba Albert represents our parents at the end of the day.
Aha. True.
Because our parents are the ones who got us into this mess. And parents ni wale tu wenye ile time yenye Ruto was about to step down, ile wakati wa Gen Z, wazazi na huyo baba wenyu you intervened because baba amesema nyinyi kama wazazi mkanini, unapata. Tukiongea leo na my friend Milk, tulikuwa tunaongea na alikuwa anasema hakuna wase selfish kama wazazi.
True.
Kama wazazi, wazazi they are very selfish.
True. True.
Wazazi think of themselves 99%, 1% ni yako.
Percent.
Mzazi ni ule mtu wenye hataki kujua kama unalala njaa, bora umemsort.
Hata kujua kama hata siku hizi hata unajua wazazi wakuulizange eti kama uko na mtu. Do you remember kuna those days huko kitambo ulikuwa unaona, achana hii wazazi wa ile ile, eh?
Wa saizi. Ile kitambo ile.
Hata mzazi akupigia si hata anakuitisha do, anakuambia kwani unataka nikufe bila kuona mjukuu?
Ah, uko na msee? Rada. Mjukuu, eh.
Such conversation.
Hakuna siku hizi, siku hizi ni do.
But siku hizi ni do, wewe hujanitumia, oh sijui nini, mnataka laana, mnataka mlaani.
Siku hizi ni do. And the same thing yenye tulikuwa tunaongea time hiyo, the same thing yenye unasema saizi. Why do we say wazazi wetu they are very selfish? Tukaangalia, look at Baba Albert. Baba Albert became selfish. Badala apiganie justice ya mtoto wake kwa sababu amepatiwa do kiasi, ameahidiwa do, I promise you a do.
Na
It changed everything.
hata kile mimi nashindwa ni kwa sababu unajua ingekuwa ile point ya maGen Z ama Kenyans wamchangie, ingekuwa different story bro, unaniget?
Yeah.
But kulikuwa na ile
Yes. Tamaa. Gen Z wamenichangia.
mchango ilikuwa inaendelea mpaka wame create pay bill. Nini ilikuwa inafanya unaendea 2 million?
Tamaa.
Unaniget?
Tamaa, tamaa, greed, selfishness. Wazazi wanajifikiria wenyewe. Now that is what has made this country be what it is, be in a total mess right now. Na ndo Gen Z wanajaribu kufagia uchafu yenye wazazi wetu wamecause all along. Selfishness, kujifikiria all along. Hataki kufikiria wewe uko aje. Ona, hataki kufikiria kama mtoto wangu future yake iko aje. Yeye anataka kujifikiria yeye at the end of the day, yeye kivyake ana benefit aje.
Imagine kama Gen Z anaweza enda kwa street ku nini, for a peaceful demonstration, alafu mzazi huku anakama anapatiwa do na politician, alafu mzazi anaambia mtoto kaa kwa nyumba. Na ni the same same mzazi mwenye mtoto wake ana kazi, mtoto wake ameenda kupigania hiyo kazi, lakini sasa juu amehongwa and that parent is very selfish, anaambia mtoto wangu utauliwa kwa maandamano, kaa kwa nyumba. It doesn't make sense. That is being selfish at the end of the day. That is thinking about yourself. And it is a mere truth. It is the truth that is going to hurt so many parents who are listening to this today.
True.
Si kwa ubaya. I don't know what is your take, CEO, but in real sense, tukiangalia that angle, hebu angalia tu angle ya Meshack. Baba Albert.
Baba Albert yeye yake ni ngumu Hata hivyo kumdefend, hata zingine ni ngumu kwa sababu hata ukiangalia the reason why unakuta brothers wa Baba Albert walienda kwa Obinna at least waone kama wanaweza pata any support.
Sio ni selfishness. Greed. Atasaidika. Poleni, it's over.
Na wakaambiwa hata ile pesa mnataka kuweka ya burial, hata mtakuwa mme waste time kwa sababu hakuna watu watakuja, labda tu your family or something ndo watakuja.
Hakuna. Wewe
Kwa sababu nini hiyo?
nani huyo wa 4 million? Nani huyo?
Nasema wale watakuja ni family, unanipata, si ati maGen Z ama Kenyans ama nini.
The family members. Yes, family members. Yeah. Na ndo
Na unakuta sijui alikuwa ameweka budget sijui ya 6 million, sijui ni 6 million ama ngapi ya burial, sijui ilikuwa pesa ngapi, ati watengeneze wafanye renovation ya nyumba, sijui nini, watakuwa wengi.
6 million unafanya nini budget 6 million? Unafanya nini 6 million? Unafanya nini? Hiyo ni.
So unakuta kulikuwa na hizo issue. So na uzuri
I'm sorry I'm laughing at this.
Obinna aliwaambia ukweli na akawaambia, by the way, right now Mlima ye imetereza, hata how much sijui how much watakuja aje na machozi na nini, so ni hao wenyewe kukaa chini na kujua ya kwamba vile watajisort, kwa sababu naona sasa Baba Albert amemess mpaka itamuaffect mpaka mtoto wa Albert na itamuaffect mpaka wife ya Albert, which ingekuwa very different story.
Hakuna. Sawa, wamebaki kujitegemeza family. I don't know, yeah, I don't know what is going to do. I don't know. Na hata ile job yenye alikuwa promised hawajapatiwa. Si bibi alikuwa amepromisiwa job, mtoto Albert wewe atafanywa nini? All the promises.
Hakuna.
Hakuna. And this is what Baba Albert said.
Mimi
"I have not received the 2 million pledge by the president. I want to remind him, but the phone he used to contact me is no longer."
Ashike simu. Hiyo ni wash wash. Hiyo ili wash wash, iliwashiwa hiyo.
Unaiweka mbaya bro. Bro, unaiweka mbaya.
Hiyo ni wash wash.
Umekuwa conned, umekuwa scammed.
Wash wash. Alitumiwa kama wash wash. Najua hapo ameandika alipewa 4 million.
Mbaya sana. So saizi in short Baba Albert was scammed. Umescamiwa, umekoniwa, umefanyiwa kila kitu wenye inakuanga pale hivi.
Aliscamiwa. But jaribu uone utatumiwa maybe.
Ah, zi.
Acha jaribu aone.
Ah, jaribu tena nini?
Ajaribu aone.
Hakuna. Hakuna anything.
Ajaribu aone.
So tomorrow is maandamano. So yeah, I'm operating screen. The same time I'm still with you guys. Tomorrow being maandamano, nimeona umetumia timetable. Tomorrow I hate this timetable nilikuwa nayo.
Timetable mbaya sana.
I don't know what happened. Let me try to zoom in. So tomorrow, because as we all know that we are going to remember all the shujaas. Nikisema all the shujaas, I don't mean watu wenye wanakwanga tu, but we are talking about all the shujaas who passed away during maandamano, who fought
Yes. True.
for the sake of this country, who died for the sake of this country. So from 8 a.m. to 8:10 to 8:10 p.m. kutakuwa na open prayer. At 10 minutes clean prayer.
Hiyo ni lazima. Mungu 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 mbele.
Clean. Mungu mbele. Na ndio bado ujue Mungu bado ako mbele. 8:10 to 9 p.m. praise and worship.
Hiyo amechukua 50 minutes.
50 minutes ya praise and worship. Na unajuanga the good thing with the youths, with the Gen Zs, when it comes to worship, we don't joke around.
Hiyo ni
We don't joke around at any time. And then 9:10 to 10:10, sorry, 9 to 9:10, 10 minutes of silence of our heroes.
Silent of our hero.
10 good minutes of silence. Nothing. The country will be at a total silence.
On central silence. True.
No noise. Msiwanduzi na ile pikipiki ikipita vibare mbili tatu. Watu wa goons wa nini wa nini, kujeni, tunategemea nyinyi kimbi kimbi na nao hivyo hivyo. Iko venye itaku Venye itakuwa 9:10 to 10:10 kutakuwa na speeches by departed heroes, parents representatives. Hapa sasa ndo Baba Albert angekuwa, lakini sasa hizi
Atakuwa acha tuone.
Unajua sijui, lakini let me not say. So from 10:10 to 11:10 sasa ndio kuna shika, tuko climax hapo hivi.
Ina hujui. Kimbi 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 kimbi.
Kimbi kimbi kiasi, kimbi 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 kimbi.
Hapa tear gas mbili tatu, tear gas tunasumbuana pale maji mbili tatu.
Tear gas, unakula tear gas, 1 2 3, hakuna ati nini nini, nini, Kimbi kimbi, mawe kama last time nilie kiasi, nifanye nini, nijue ni sawa. 12 noon tuna assemble pale at the main roundabout.
Roundabout.
Main roundabout. Trust me, hii schedule naituma saizi, ole mtaiona, mtajua venye itakuwa the timetable. From 12 to 12:10 we are marching to State House Prayers.
March to State House. Prayers. Na Tukiomba, kulikuwa na anthem.
Tunaenda tukiomba.
Anthem ya ile tutaenda nayo huko.
Ishatoka.
Ishatoka.
Uko nayo hapo?
Eh, endelea tu Nikitafuta.
Ukitafutanga. And then kwa sababu at the main roundabout na hadi State House si mbali.
Si mbali.
Zi. So tuna march pale 12 to 12:10, march to State House prayer, alafu tuna arrive at the State House 1 p.m. Hapo ndo tunakula lunch. Zi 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 zi.
Hapo lunch lazima.
Charlene, na shida ni hamjui kupika. But hapo ndo tutakula lunch na nini na nini. Tukishakula lunch na nini hapo hivi 1 p.m. to 1:05 tunaangusha bendera ya UDA. Alafu tunaamusha bendera ya Kenya.
Kenya.
Ya sisi kama patriotic citizens tunaamusha hiyo bendera ya Kenya. 1:05 to 1:30, declaration of the new republic by the people, for the people. Hakuna raisi.
Kuna rahisi.
1:30 to 2 we are swearing in a transition council. Alafu
Hapo watajua wajui.
Alafu 2 p.m. tuna crucify Zakayo. Zakayo acrucifyiwe, he must be crucified, hanging of Ruto. Yani we are tired this design. We yenyewe kisha itakuwa kazi.
Itakuwa kazi kesho.
Ndio hapo sio unaona hapo period ya 1 p.m. hapo inafaa tukule heavy because itakuwa kazi from hiyo 1 p.m. to 2. Ni kazi.
Hiyo
Kwa sababu imagine kizungu itaongelewa pale, hiyo kuswear in venye kizungu inakuanga kubwa, to hang in Zakayo, tufanye crucifixion pale hivi na nini na nini.
Tumtoke hai, sina kwambia Itakuwa moto kama pasi.
Hakuna rahisi. Moto kama pasi. Umesema ni moto kama pasi.
So Bado naangalia.
Umepata wimbo? Hebu angalianga. So unapata. So the good thing pia tomorrow bado nikiangalia on my thanks be to the who, to my producer anifanya ile kitu. So nikiangalia tomorrow's schedule, tomorrow's schedule, let me see. Yep.
Unasikia siri ni numbers.
Yes, ndio nimesema siri ni numbers, siri ni numbers, siri ni numbers.
Ukitaka kujua watu polisi ni wachache.
Unajua bro, let me tell you one thing, eh? And that is what happened tukiingia parliament. Siri ilikuwa numbers.
That's true.
We overwhelmed these shenanigans whom they call themselves police, eh? Hawatuwezi kabisa. So kesho we are being told safety tips before the protest: have an offline map. Wakikukidnap wakupeleke mahali hujui, at least utajua uko wapi, ni sawa. Two, plan multiple routes. Usiingie tu, unajua nasemanga njia yenye unaingia haifai utokee, ni sawa. I don't know, haifai utokee. Nini sio? Ni sawa tu. Mwana kusumbua. So haifai utokee, routes zinafaa zikuwe mingi, ni sawa. Number two, set a rally point. Kutakuwa na rally point pale mahali tutakuwa tunapatana na wase wengine. Install Signal for end to end encryption, ndio hawa wajinga wa Safaricom wasikupate. Unaona? To protect yourself. And then make sure ume remove fingerprints, Face ID from your phone, eh? In case ushikwe, wao si wasi access rahisi.
your phone, sawa? Weka password na ikuwe password nyingine ngumu tena sana yenye hawatajua, ni sawa?
Hawataipata.
Password nyingine ngumu tena sana, alafu use a strong passcode venye nimesema. Back up your data, ni sawa? And then make sure uko na namba ya lawyers, Law Society of Kenya law, ni sawa? +254 11 045 300, +254 11 04 300.
300.
Alafu tuko and the Defenders Coalition. Defenders Coalition pale hivi namba yake ni 0716 200 100, 0716 200 100.
100.
And then make sure umecarry your ID and in case na hizo vitu zifanyike, ni sawa? Make sure. And then safety tips bado during the protest: do wear glasses and pale goggles pale hivi needed ya in case ya hizo nini. Don't wear contacts, usivae contacts zina trap tear gas, so itakufanya uteseke tena zaidi.
Weke Colgate.
Do wear mask covering your nose and mouth.
At least najua covering.
Do bring extra nini, hizo vitu zote, hydrate, fanya hizo vitu zote.
Usitembee peke yako.
Don't walk alone. Do not Ni sawa?
Walk with people.
The do's and don'ts at the maandamano: stay calm and respect to the arresting officer. Stay calm and respectful to the arresting officer. Ask for the reason for your arrest. Request to contact your lawyer, family member or trusted contact. Clear shout your name if you see someone filming or recording. Ni sawa? Take note of details such as time, location and officer identification. Assert your rights to remain silent and to legal representative. Do not resist arrest, hiyo ni don'ts, or attempt flee.
True.
Do not sign any document without consultation, without consulting your lawyer. Do not give false information and do not threaten or physically confront the police. Ndio wasipate njia ya kutugeuzia, au sio?
Till a new Kenya is established.
Ndio hii sasa. Huyo ni one of our man Bishop, anaitwa Bishop John. Sijui kama unamjua, anaitwa Teacher John CW. Huyu ndo the only ni a few man of God mwenye ame
An army is rising, an army is rising to preach the message.
sikia.
Our message is justice. An army is rising, an army is rising
Yote sawa, tutaingia nayo State House
Can't wait for kesho.
to preach the message.
kesho.
Our message is justice. Until a new Kenya is established.
Umesikia, New Kenya is being established.
Until a new Kenya is established.
Sasa inanifanya mpaka nasikia tu kesho ifike haraka. Can't wait hiyo for 1 p.m.
Until a new Kenya is established.
New Kenya is established.
Until a new Kenya is established. An army is rising
Numbers wanataka kesho. Make sure guys come out. Make sure guys pull up.
to preach the message.
Come.
Our message is justice.
Let's go. Do
Our message is justice.
An army is rising.
justice at the end of the day. Make sure guys come out, eh?
An army is rising to preach the message. Our message is justice.
And our message is justice, justice.
Until a new Kenya is established.
A new Kenya is established, ambayo ni kesho.
Mbaya sana. Tunaenda kucrucify Kasongo kesho. Hang Ruto.
Until a new Kenya is established.
We are pulling down the bendera ya nchi leo and pulling up our flag, flag of this country.
Until a new Kenya is established. Until a new Kenya is established. Kenya, eh! Kenya,
Kenya.
Kenya, eh! Kenya, eh! Kenya.
Kenya, eh.
So unakuta kwamba
Kenya, ah.
that is a sign ya kwamba a new Kenya is being established.
Mbaya sana.
Na ukiona hiki tumekuwa serious sana mpaka kulikuwa na ule mwenye saa hii tunasema anaitwa Ann.
We are not joking.
Unajua Ann? Utakosaje kujua Ann? Na anafanya kazi pale kwa mochari.
Umesema naitwa Ann.
Watu wameanza kufanya deposit.
Deposit ya 1,000.
At least.
Watu wameanza kusema ya kwamba kuna shida ya kifua, asiwekwe kwa fridge. Wengine wamesema hao ndio last born, please akiletwa huko Asipelekwe, atashikwa na pneumonia.
Asiweke kwa freezer. Atashikwa na pneumonia.
Wengine wamesema sasa hao watakai makelele, so awekewe place atatulia, unaona?
Aekwe private wing.
Wengine wamesema yeye atakangi, anataka tu apelekwe kwa dirisha.
Bas. View, anataka kuona hiyo view.
Na hii kitu iko serious na watu wadhani mchezo.
Let me tell you.
Wengine wameenda wamesema mpaka wamesema kama hujapiga picha mzuri enda upige. Wengine wamepiga leo picha.
At least photo at least. Unajua tunatesekanga.
Photo.
Mwenda zake ameenda zake kuacha picha.
Na hata hamna picha.
So unang'ang'ana kupata picha yake ya 1978 inakaa venye inataka na nini.
Picha, 1970 nini. So
Si hata mimi nimepiga picha yangu. Mimi niko na picha yangu nishakutumia pale kila kitu.
So unakuta kwamba
Uzuri mzuri hata mimi nimesheka next of kin.
So
I made sure my small wealth, pesa yangu kidogo yenye niko nayo, nimeweka with my items na nini na nini. Niko na next of kin na nini, nishaandika will, who will take my sofas, who will take my bed, hiyo ndio vitu niko nazo.
Hey. So
Yep, my phone na nini na nini, nishaandika will, next of kin kwa bank pale hivi na nini.
Wenye wako wamegraduate leo.
Wamegraduate leo. We saw the photos.
You saw it?
Kuna hata kuna, I think, was it your CEO? Tukiwa somewhere. You are told to marry as soon as yesterday. Alafu uache mbegu.
Imagine, as soon as yesterday, today, Niache mbegu.
At least ukienda uko umeacha kitu nyuma.
At least Umeacha kitu nyuma.
So wase wanajipanga and let me tell you, you see, we are taking this thing as a joke, huh? Tukisema lunch ni State House and then supper ni mbinguni. This means that we are ready to die.
True.
We have nothing to lose. That's why we are ready to die. Our country has betrayed us. The person whom was elected by our parents in the name of Hustler has betrayed us.
True.
Si ni sawa? So we, at the end of the day, we have got nothing to lose. Ukikuwa pale base, youth anasema we'd rather die rather than living a pathetic life. Wewe imagine msee anakuambia kitu sio. Ah, si afadhali tukufe. Mbona sasa hata nikiishi nateseka, inasaidia nini?
Inasaidia
I got nothing to lose.
True.
And that is what the government doesn't understand. Tukipata the likes of the goons, the Sakaja wana hire goons with this team. I don't know, two MPs from Kisii, I don't know, mmoja ule mwenye alikuwa anasema anataka kuleta the wanaitwa aje, Ruto alikuwa kabla gani hata nimeshasahau.
Nani?
Ruto.
Kalenjin.
Wakalenjin wakam Nairobi, ati you are disturbed for tomorrow's nani, ati hadi he had the guts ya kuambia wamama wakam na nini na nini. You see?
Hata hama hama. It is well.
We have got nothing to lose.
It is well.
We have got nothing. Ukipata hata wale hired goons wanakubali kuwa hired, risking their lives because of a hundred, na hata bado hawalipwi.
Na walipwi.
Trust me, tomorrow we are in it and we are not joking.
Serious.
Tuko ndani, ndani, ndani.
Ndani, ndani sana.
The person who sang it, tuko ndani to the State House.
Ndani, ndani State House.
Ndani, ndani To the State House. Uhuru Ruto must be hanged. Hata mimi nafanya niandike wimbo wangu.
Naona umejaribu ma lyrics ziko.
Hata mimi nafanya niandike wimbo wangu, au sio?
Ndio.
Yep. And then tukiangalia kumekuwa na nini? Kumekuwa na shida kiasi katikati ya spokesperson na Minister of Work of Internal, I'm sorry, of Health, of Internal Affairs, of Health, Minister of Quack of Of Health, Minister of Quack of Health.
Oh, Duale. Bado bado ni Duale.
Ni Duale tu. Hata nimeogopa kuita jina yake because jina yake hata haifai iitwe. Ah, nani? We saw Isaac Mwaura alikuwa anasema ati defaulters of SHA, no, defaulters of Hustler Fund hawatakuwa able ku access SHA. They will not be eligible for SHA. Ni sawa? Ati kwa sababu Hustler Fund wako na deni ya 6 billion ijalipa. Hadi umekohoa kwani? Pole.
I'm one of them, sijalipa hiyo pesa yao.
Oh, pole. Sasa wewe unapapaka tunaambiwa tu hatu qualify for SHA.
Imagine.
Kuwa serious bana. Ona, and then ameshatoa hiyo, and then kidogo kidogo Duale akakama akasema this is a fake news, hakuna kitu kama hiyo. All Kenyans are eligible for SHA.
This means that our country yenyewe hata, that's why kesho tunasema tunaenda State House, but it is confused.
Haieleweki.
Who is who at the end of the day?
True.
Ni nani ni nani? Nani ndo anasema who is who? Kila mtu anakaa kutuambia what they are telling us.
What they know.
What they know. And yet they know nothing.
So unakuta vitu zingine, Mungu atusaidie.
They know nothing.
Kwa sababu unajua vitu zingine hata kama mtu ameandika in public, there's a way to correct it. Unaniget? For example, even as much your house is not in order, it's not a must people wajue ya kwamba your house is not in order. So what you do ni ya kwamba unaita huyo brother ama unaita huyo CS, unamwambia kwamba this is a misleading what statement. Yeye mwenyewe akuja aseme, "By the way, what I said earlier is not what I meant. I meant one, two, three," rather than another CS coming out saying that this is a fake information. It means that there are two people, two government in the same
Anyway, two different people in the same government.
In the same government.
Anyway, Those are just small fishes. Tomorrow we are going to deal with big fish kwa sababu the moment tunakata the main disease, unajua hata mti ikigrow, alafu ikuwe na shida pale, unapatanga hata ung'ang'anie kukata the branch na ni stem ndio iko na shida, branch haitaitoka, itakuwa na shida.
True.
So you have to take care of the stem and make sure that roots at least napata kitu fiti. And that is what we are going to do tomorrow. We are going to deal with the root cause problem analysis completely.
Completely.
Ni sawa? And tomorrow the whole world is watching us. As much as Israel bado wako kwa wao, bado wanatuwatch.
Also kulikuwa na a message from the, I think, the ambassadors.
Yeah, ndio hiyo UK and 11 other ambassadors.
True. Wakasema kwamba Ruto should allow peaceful demonstration to ensure
peaceful peaceful demonstration na nini na hizo vitu zote. So trust me guys, trust me guys, trust me guys.
We have backup. We are not alone.
Yeah, we are never alone.
We are not alone.
We are never alone.
So Rigathi akatuambia kwamba tukae nyumbani, wamepanga nini na ajue ya kwamba sisi ndio wenyewe.
Sasa sisi ndio wapangizi, wapangizi, wapanguzi, wapangizi. Wakipanga sisi tunapangua. You see, hizo vitu zote.
So mi nitakuwa tu kwa on our studio nikiwaletea live.
Na mimi nitakuwa kwa field.
Nitakuwa kwa field.
Nikiwaletea live kwa field. From field pale hivi.
So sisi wote tutakuwa on a different mission but in the same Same purpose.
The same purpose. We will Watch out, be on the watch.
So watch out, watch out. Our YouTube, it will be very, very active, engaging, bringing you first hand information.
Info.
Information.
Au sio?
Na tulisema ya kwamba ukiona askari ako na mask, toa hiyo mask.
Na ukipata mtu anakuja kukushika na hajavaa uniform, shout mwizi.
uniform, Shout mwizi.
Shout mwizi. Tunakuja kuchoma yeye.
Deal na yeye.
Hatuhurumii. Hatuhurumii, tunachoma, tunakatakata.
Na niliona, sijui kama uliona kwa newspaper ingine hapo, Standard. Wanasema, ndio kwa nini nilisahau. Wanasema, wanaandika hapo, "President Ruto is deciding to flee out of the country." Mambo ni moto. Wao wacha ni mchezo.
Uko sure kwa Kenya? Lakini bro, hata wewe, Bro, hata wewe saizi waambiwe unakuja kuhangiwa, utaka?
Mambo ni moto. Mambo ni moto.
Si Unamrife mbaya sana.
So wamesema inaweza kuwa yuko kwa country saa hii.
No, sio. Sio, hata wewe saizi waambiwe unakuja kuhangiwa. Utaka?
Ah, sitaka.
Hauwezi kasi unamrife mbaya sana.
So tunaenda kwa president, tunaenda kwa State House haina mtu.
Mungu ni Na hatuna host. Anyway, We'll make ourselves comfortable at the end of the day.
Hatuna host. Na umesikia umesema ya kwamba wako na enough,
Tear gas.
Amedeploy enough, sijui ni police ama ni jeshi.
Bro, the same thing those guys said last time tukiwa parliament. Tukienda parliament, they have deployed enough. Enough wapi?
Wakaona moto, wakaanza kukimbia.
Enough wapi? Enough wapi?
Unajua, and that's why tunasema siri ni numbers, ni kwa sababu polisi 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 hawayuko wengi.
The more the merrier. The more the merrier. The more the merrier.
Wengi mpaka tuwachanganye.
The more the merrier. Kesho we are out kama nyuki.
So
Kama hizi vitu zinaitwa kama siafu. Ushaona vile siafu zinakuanga mingi, we are kama siafu.
Watch and see. Watch and see. Watch and see.
Siafu. Inafaa hiyo State House venye ni kubwa hivyo tukose kutoshea sisi wote hadi wengine wako na nje.
True. True.
True. True. Hakuna hatutense.
Hakuna.
Hatuogopi na turudi nyuma.
Ndio.
Au sio? So thank you very much, my precious, beautiful, handsome
Boom.
viewers for always being with us.
Siri ni namba, siri ni namba, siri ni namba, siri ni namba.
For those, Siri ni numbers, Numbers, make sure you come out.
Siri ni numbers. Siri ni namba, siri ni namba.
For those whom we will meet on the other side of the life, it was pleasure being with you.
Siri, siri, siri ni numbers.
And for those whom we will meet again on a Saturday, manze, God ule msee, ni sawa. So saizi tuko na njia mbili, ni sawa. Either we meet on the other side of the life, CEO, ama we meet Saturday. Ni sawa. So thank you. Make sure you like, make sure you subscribe, make sure you share, make sure you comment and ring that bell. Asante na asante tena. Be on the watch out, be on the look. Tunawapenda tena sana. See you, see you.
Boom.
Bye bye. Bye.